Kuna utakachokieleza wananchi pasipo furaha iliyoje kwa wao kuchukua ubingwa, lakini pia nafasi. Hongera sana.
Asante, asante. Hizi hongera zitazidi mpaka 2040. Yani hizi hongera mtazidi kusema hongera hongera hongera, bado hongera ya tarehe 2.
Kwa nini?
Bado hongera ya tarehe 2 utanipa hongera.
Kombe la FA.
CRDB. So,
Haya leo mmechukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo na unakuwa ubingwa wa 30. Pengine kwako huu ni ubingwa wangapi kwa Yanga? Kwako wewe kama wewe.
kwangu mimi. Yani kwangu mimi.
Kwako wewe kama wewe. Ubingwa wa 30 kwa Yanga.
Yani toka nimezaliwa au toka nimeanza kuona.
Wewe umeishuhudia Yanga ikichukua ubingwa mara ngapi mpaka sasa?
Mara nyingi. Shasahau. Kwa sababu ile baki tubaki mara tatu ile pale nilikuwepo, zile zingine za nyuma zile nilikuwepo, hii nyingine na hizi nazo nipo. Kwa hiyo ina maana ni nyingi.
Zilikuwa na utofauti gani wa kipindi kile na sasa hivi?
Au tofauti ipo kwa sababu hata ukiangalia wewe mwenyewe maisha ya siku ile na sasa hivi ni tofauti. Kile kipindi hata kiswaswadu ulikuwa uweze kushika, lakini sasa hivi unashika smart. Ndio. Kwa hiyo maana maisha ya siku ile na sasa hivi tofauti, yamebadilika. Ndio maana yani zama zinabadilika badilika.
Tuanzia kwenye usajili wa kipindi kile. Nadhani umezungumza mara tatu mfululizo wa miaka ile, umeishuhudia. Usajili ulikuwaje na sasa hivi pia upoje?
Ujue toka injinia amechukua madaraka ya kuiongoza Yanga kwenye usajili hajawahi kufeli. Ushaelewa? Kwa usajili kila siku unavoenda, yani unazidi kunoga. Usajili wa awamu ya kwanza ulikuwa mzuri, lakini ulofuata tena ukawa mzuri zaidi. Huu umekuwa mzuri tena, unakuja ni mzuri zaidi ya huu. Na ndio maana kaongea akasema hivi kwamba kitu kimoja, tuna shida na kombe la Afrika. Sio, umeelewa? Alafu na katika wachezaji wanaowasajili, labda akamsajili Aziz Ali, sio Aziz Ki huyu. Au uzuri Aziz Ki mwenyewe ndo kaongea. Labda amsajili Aziz Ali lakini sio mimi. Mwamnyota akasema kwamba tunataka anataka tu sisi tunamuuliza. Yeye ametuuliza mnataka niongeze mkataba lini? Tumesema leo, akasema imeisha hiyo. Kwa sasa baadaye yaani tayari sisi tuna watu ambao tayari msimu ujao wanatupeleka sehemu ambao wanajua msimu huu tuliteleza wapi, msimu ujao tunaenda wapi. Kwa sasa wao msimu ujao ndo wanaanza kujipanga. Sasa kujipanga mpaka 2040 bado ni parefu.
Ukizungumzia masuala ya ubingwa sio ungeni sana, lakini pia kuna ishu ya ufungaji hapa. Stephane Aziz Ki mabao 18, Faisal Salum Abdallah Feitoto mabao 18. Simba mpaka sasa ndo anaiangalia vita hiyo kama vita ya kwao kuangalau kujipoza.
Kwa hiyo ndo ubingwa wa Simba.
Wanaangalia kwa upande wa Fei.
Kwa hiyo ubingwa wao ni wa Fei. Ubingwa wa Simba ni wa Fei.
Wanazungumza hivi.
Wao ndo wanazungumza. Sasa kawaambia hivi Jumanne sio mbali. Sawa? Waambie mzee wa mashuka amesema Jumanne sio mbali. Yaani kwamba kwa lolote kwa chochote Aziz Ki atachukua kiatu. Yaani watake wasitake Aziz Ki anachukua kiatu.
Unaamini vipi kwamba Aziz Ki anachukua kiatu?
Mimi ndo nimekuambia Aziz Ki anachukua kiatu Jumanne.
Ikawa wakagawana kama msimu uliopita.
Sasa hivi masuala ya kuanza kugawa kiatu cha kulia na cha kushoto hatutaki. Yaani kama ni viatu vyote viwili tunataka vyote viingie miguu miwili. Kwa hiyo sasa hatutaki kuchukua ubingwa afu kiatu tugawane, hatutaki kugawana sasa hivi. Vunja mwiko wa kugawana.
Lakini nyie Yanga tayari mna kombe. Lakini pia kwenye tuzo ya MVP bora pengine Aziz Ki anaweza akachukua. Bado mnataka tena na kiatu.
Kwanza amechukua uchezaji nani, uchezaji bora wa mwezi uliopita. Si amechukua hapo? Sasa anaenda kuchukua kiatu na uchezaji bora juu.
Wote mnavitaka.
Yaani sisi ndo wananchi. Ila mimi ambacho nataka niwaambie wananchi, sisi ndo wenye timu yetu. Wananchi si ndo wenye timu. Sishaelewa. Tuna 51%. Wawekezaji 40 na ngapi? Kwa tunawaomba wananchi. Tunamtaka Aziz Ki abaki. Tunataka mchezaji mzuri abaki. Lipia kadi tu. Umemaliza shughuli yote. Kama una kadi wewe kata kadi. Umemaliza shughuli. Yaani maisha hiyo. Wananchi wa kutaka vikombe vipya vinapoanzishwa.
Ndugu zako umeona, lakini
Wapi? Huyo. Huyo msajili. Sasa hivi wanakuambia wanasajili vyuma, wasajili wachezaji sasa hivi. Sasa wewe.
mambo
Safi, mambo vipi?
Sasa
Mzima uko poa?
naona una enjoy.
Na enjoy kuona wana Yanga wakifurahi.
Tena wamevaa na
Ila mimi naapa angalizo. Hii ni furaha muda mfupi tu. Kwako tuendako.
wasijisahau.
Wasijisahau.
Msimu uliopita lakini mlizungumza hivi hivi kwamba
Mwambiaje sister?
kwanza dadangu, kwanza kitu kimoja.
Naomba asiondoke asubuhi apige supu kwanza, kwa sababu hapa alipo ana njaa. Ushaelewa? Huyu apige supu kwa sababu safari ya Arusha imemshinda, amekuja kuangalia burudani ya Yanga. Na ndio maana kwamba anasema Yanga wanapata raha, kule wanapata maumivu. Kama anaona kwamba kule kuna mshinda, karibu Yanga. Tunakukaribisha kadi tutakupatia bure.
Hiyo supu siwezi kula supu ya ng'ombe vibudu anaenda kuzolewa pale. Mimi sio mwenda wazimu. Ile ming'ombe kila mayele ndio iko hapo. Inalishwa hawa.
Ile nguruwe
Mimi
Na wale nguruwe wa Arusha.
Na namwambia narudia kama mwanzo. Wanayanga mnafurahi. Ila hii furaha ni ya muda mfupi tuendako.
bado 7.
Boss kaamua.
Bosi nani?
Tulieni hivyo hivyo.
Bosi nani? Utaje.
Tulieni hivyo hivyo.
Ujue mimi nimetaja
Anamjua huyu. Anamjua. Ndio boss huyo. Boss wa Afrika.
hiyo sasa mosi ng'ombe.
Sio boss wa Dar es Salaam au boss wa Morogoro.
Mosi ng'ombe.
Boss wa Afrika.
Wewe hiyo ndio tunachinja leo.
Kaamua, ngoja basi baba. Ngoja basi. Kaamua kurudi mzigoni mwenyewe. Anachukua timu mwenyewe. Sawa. Alikuwa na makasiriko kidogo, unajua bosi.
Umezungumza hapo bosi amechukua timu anataka kusajili mwenyewe. Kuna kamati ya usajili afu kuna pia kuna mabosi. Je, pengine wewe unadhani
Yaani dadangu kwanza alivyokuwa na hasira, ana alivyokuwa na hasira na huyo bosi anayemsema mpaka kambandua na hapa. Yaani mpaka kambandua na hapa alivyokuwa na hasira naye.
Wamefungua WhatsApp.
Bosi mwenyewe anayesajili wachezaji anawajua, mpira anaujua.
Mafanikio yao hawa.
Umeelewa? Lazima ajiulize, kwa kusajili sio tatizo. Mpira anaujua, kusajili anajua.
Wakati timu ya Simba iko hoi hai, bosi ndo aliamua kutia mguu mmoja. Akasema naweka pesa, chukua watu. Mpaka leo hii Simba anafika robo finali ni huyo mtu huyo.
Ndugu mwandishi, sisi tunaondoka, baki peke yako.
Na leo hii tena mpaka wanaingiwa tamaa, wanazinduka sasa.
Ratiba ya supu anajua, ratiba.
Maana kama walikuwa ni zamanji hawa. Akina Ipe. Shanaelewa? Ila akaja mtu wa mpira Mo Dewji akawekeza Simba kiasi kidogo tu, yani kustua fulani hivi. Na kweli wanasema tukastuka. Wakati ule wachezaji kueleweka. Na kweli mpaka sasa hivi Simba inaishia robo finali, robo finali. Na wao sasa ubongo sasa ukawa umepata fuse ya kutosha. Sasa hivi unaona kidogo anajitahidi na wao robo finali na sisi tunaingia robo finali. Sasa bosi karudi. Unasikia bosi karudi ni bosi kweli. Sio bosi anawekeza hata hapa Dar es Salaam hawezi kuwekeza. Ni bosi wa Afrika. Kaamua kurudi Msimbazi. Na amekwambia safari hii ashike kila mtu mkononi na shika mwenyewe. Tafadhali.
Sio kweli.
Hatutaki.
Kipindi kile anasajili wachezaji wanakuja wazuri wakina Chama, kuna mtu mmoja tu ndo alikuwa anafanya kazi hiyo, marehemu Haspop.
Yupo mlinzi wa yule Sipopo. Ndio nawaambia sasa jamani, nawatahadharisha. Yupo mlinzi wa huyo Sipopo, nasema yeye tayari yuko pale na kashaambiwa usiangalie mwenyekiti, usiangalie mtendaji, usiangalie diwani. Wewe ndio unakabidhiwa hela, iangalie Simba.
Pole kwa kukosa ubingwa, lakini pia hongera kwa kuchukua ubingwa wa wanawake, ligi ya wanawake Simba Queens tayari.
Sasa hizo dharau, hizo dharau, hizo dharau
Hiyo nashukuru. Na kweli nimechukua ubingwa wa wanawake, na sio ubingwa wa wanawake tu.
za wanawake.
Nimechukua ubingwa wa nchi mbili, Zanzibar na huku. Walijua hilo. Ubingwa wa nchi mbili.
Yanga alishiriki,
Ngoja kwanza.
Nani?
Yanga
Ubingwa nchi ngapi?
Kwani mpaka ushiriki wewe?
alishiriki.
Timu ngapi zimecheza?
Kwani kila bingwa amekushiriki?
Ukiona Yanga hajashiriki, hiyo ni Ndondo Cup.
Ngoja kwanza, usiwe na pressure, usiwe na pressure.
Haya.
Kafu
Ukiona Yanga hajashiriki,
Twende moja
wanaujua ule ubingwa.
hiyo Ndondo
moja.
Ngoja basi.
Cup.
Twende moja moja.
Kafu wanaujua ubingwa wenu ule wa Zanzibar.
Wepi? Kwa nini wasiujue?
Wanaujua kwa nani ipi?
Kwa hiyo nipi hivi?
Kwa ratiba ipi?
Kwa hiyo mwakani mnashiriki vipi?
Ratiba ipi hivi?
Yeah.
Mnashiriki nini mwakani?
Umeambiwa lile kombe la mabingwa wachache.
Kombe lile na Ndondo Cup dada halina utofauti. Kombe lile na Ndondo Cup mara 10 ya Ndondo Cup kuliko lile kombe. Lile kombe la watu waliofeli maluza.
Asanteni sana.